Kuliondoa la kwanza kwa maombi. Sasa tumejifunza kwa sehemu, hata hayo maagano unaweza ukaona ni mawili, lakini tunamshukuru Mungu hata hapo. Amen. Kwa hiyo kuondoa au mchakato wa kuliondoa la kwanza, tunapambana na mifumo na maagano, yaani maagano yaliyotuwekea mifumo kwenye maisha yetu, kama tulivyoona kwa habari ya agano la mauti, namna ambavyo limetengeneza mifumo. Kwa hiyo unajikuta unateseka, lakini kumbe unateseka ukiwa kwenye mifumo. Mifumo ndio inayotutesa. Amina, watu wa Mungu, iliyokwisha kuwekwa kiagano. Mfumo wa agano la mauti kwenye maisha yetu, unaweza kukuta liko kwenye familia, hakuna kufanikiwa. Mtu akisogea hapa, labda amekufa, amechanganyikiwa, amefilisika, yani vitu vya vurugu fulani, yani hairuhusiwi mtu kufanikiwa. Ukikuta mtu mmoja tu ndo amefanikiwa kwenye familia, na yeye hawezi kuona amani na yale mafanikio, kwa sababu anaangalia waliomzunguka wote hawana mafanikio. Kwa hiyo hata yeye hawezi kufurahia. Kwa nini? Mfumo umembana. Bwana asifiwe. Haleluya. Na mimi nilikuwa natafakari sana hii habari ya mifumo katika ulimwengu wa roho iliyowekwa kiagano. Unajua siku zote nataka nimtie moyo mtu mmoja anayetaka kuomba leo. Amen. Kitu chochote ukishaambiwa hiki kimekaa kimfumo, kuwa makini sana. Mfumo wa ulimwengu wa roho, tulipomwasi Mungu, walipochagua miungu mipya, kulikuwa na vita wapi? Malangoni. Kwa sababu sisi tunaye Mungu ambaye anajitosheleza, halafu ghafla tunamwacha Mungu, tunaenda kuchagua miungu mingine. Miungu tuliyoichagua ilituwekea mfumo tangu siku ya kwanza kabisa. Ninaanza somo hili nilisema tulipojichanganya, tulipomwacha Mungu tukageukia miungu mingine, haikutuacha salama, bali walitengeneza mifumo ya kututesa kwenye maisha yetu. Kwa hiyo unachopambana nacho ni mfumo katika ulimwengu wa roho. Inawezekana familia waliingia maagano ya kichawi. Kwa hiyo wewe mnapambana na mfumo uliowekwa katika ulimwengu wa roho kiagano, mfumo wa kututesa pia. Familia ya kichawi, yaani nyie kila saa ni magomvi tu, ni kugombana tu, hamnaga kuelewana. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nataka nikusaidie wewe ambaye unaona kabisa labda mimi kwa kweli kuna namna ambavyo haya maagano yaliweka mifumo, sichomoki. Ni kweli hautachomoka kwa kubandikwa mikono. Tuko pamoja? Hautachomoka kabisa kwa kubandikwa mikono. Ni jambo linalohitaji msaada wa Mungu peke yake. Yaani mtafute Mungu kwa bidii unavyoweza wewe. Omba, soma neno, utamuona Mungu akikutetea. Haleluya. Mambo mengine hayawezi kuchomoka bila jitihada za mtu binafsi. Ndio maana niliwaambia hata haya maombi hapa ni tunaomba kwa muda mfupi sana. Yaani hata hayatoshi. Chukua muda, tenga muda, funga nyumbani kwako. Kaa, tulia. Mwambie Mungu, leo ni siku yako nimekupa. Hii mifumo nataka niushughulikie moja baada ya mwingine. Amen. Tungekuwa tunaendelea tungesema shughulikia mifumo iliyowekwa kiagano kwenye maisha yako. Sasa ukishasikia mtu ana kichwa cha somo kinachosema shughulikia, aha, kuna kazi ya ziada ya kwako wewe kama wewe. Haleluya. Sio ya mtu tena. Na mimi nilikuwa natafakari jana jioni, halafu ghafla nikasikia mwalimu naye anaongea, anafundisha. Sasa nilikuwa nimechelewa, nikasikia mwisho mwisho sana. Nilikuwa namtafakari Daniel namna ambavyo alitolewa uhamishoni akaletwa kwenye nchi ya watu. Alipokuwa kwenye nchi ya watu akapata kibali, akapata kibali mpaka kwa mfalme Dario.
Akawa msaidizi wake, yaani kutoka kwa mfalme alafu anafuata Daniel, ambaye Daniel hakuwa kwenye nchi yake, yuko kwenye nchi ya watu kabisa. Na Daniel kilichombeba, alikuwa anafanya kazi hujawahi kuona, mwaminifu, yaani anafanya kazi katika hali ya uaminifu, ambao wengi sisi hatuna uaminifu. Hata kazi ndogo tu, upo kwenye ofisi wanapiga hela na wewe unapiga hela. Afu kija nimeokoka, Yesu asifiwe, amen. Wanaotoa sadaka unakimbia, lakini ile unayoileta umepiga. Bwana asifiwe. Mwangalie jirani yako mwambie umepiga. Lakini Daniel alikuwa mwaminifu. Kwa hiyo hata walipomtafuta, tutampataje huyu Daniel ili tumkamate? Lengo lao tu ni kuhakikisha anaondolewa kwenye ile nafasi, kwa sababu yumkini kuwepo kwake pale alikuwa anawabana na wenzake kwa ule uaminifu aliokuwa nao. Kwa hiyo wakapambana, wakachukua katika kazi yake, nafasi yake, sheria zote zinakaaje, ametimiza. Kwenye hali ya wajibu yuko sawa sawa. Tunamkamataje huyu Danieli? Wacha tutengeneze mfumo mwingine. Wakaenda, mfalme sikia, asiweko mtu wa kuabudu au wa kuomba Mungu wake wa aina yoyote. Kwa nini? Walijua kwenye hali ya kawaida ya kazi Danieli tumemkosa. Sasa tutampata wapi? Tukizuia ibada. Bwana asifiwe. Ndio maana mwanzo niliwaambia, yani mapambano yote ya adui juu ya maisha yetu, anautafuta moyo wa ibada auondoe. Kwa hiyo wakapambana na Daniel ili wamuondolee ibada na Mungu wake. Wakaweka na sahihi, na mfalme akagonga sahihi kabisa kwamba hakuna mtu anayeruhusiwa kuabudu, na atakayeonekana anaabudu akatupwa kwenye tundu la simba. Daniel akasema, jamani, Mungu ninayemwabudu, haleluya. Cha kwanza lazima uwe na uhakika na umjue vizuri Mungu wako. Biblia inasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Ayubu 22 mstari wa 21 mpaka wa 22, uko vizuri sana pale. Anasema yatafakari, yani yatafakari maneno ya Mungu sawa sawa, kwa sababu ukitaka kumjua Mungu lazima ulijue neno. Kama ulisomi neno, kumjua Mungu ni sifuri. Sasa Daniel cha kwanza alimjua Mungu wake. Cha pili aliujua uwezo ulioko ndani ya Mungu wake. Alikuwa na uhakika. Haleluya. Hebu niambie, kama ni mimi na wewe leo tunazuiliwa kuomba, tutaomba kweli? Sheria inasemaje? Hakuna kuomba kazini, hakuna kuomba masaa ya kazi. Daniel akasema namjua Mungu wangu na siko tayari kumwangusha Mungu wangu. Haleluya. Akasema haijalishi wameweka hili jambo kimfumo, lakini anajua kabisa mwanadamu hii mifumo hataweza kuipangua, lakini yuko anayepangua mifumo, ambaye yuko hata hapa jioni ya leo kwa ajili ya kutupangulia hiyo mifumo. Haleluya. Kwa hiyo akatangaza. Daniel alikuwepo kwenye kile kikao na alisikia wakati wanakubaliana. Alipotoka pale akasema isiwe tabu, mimi sitakubali kunyamazishwa. Kuna watu wengi hapa tumenyamazishwa kweli kwenye kuomba. Mwingine alikuwa amezoea akiamka usiku anaomba mwenyewe, anasikia wewe unapiga kelele bwana. Akisikia hivyo anaanza kunywea taratibu, mwisho amepotea, haombi tena. Wewe omba. Daniel alizuiliwa, akafungua mapazia. Yaani ile saa ya ibada anasema msije mkaenda kusema hatukuona. Yaani nafungua mapazia yote, halafu anamwabudu Mungu na wenyewe wanaona. Hivi hebu ona huo moyo wa ujasiri. Ndio maana niliwaambia hofu inatakiwa iondoke kwenye maisha yako. Kama unataka kweli kumuona Mungu, kama unataka kweli kusonga mbele, ondoa hofu. Biblia inasema hatujaumbiwa moyo wa hofu. Hiyo hofu inatoka wapi? Daniel anaelewa nini kitakachoendelea wakiniona ninaomba, lakini haikumpa shida kwa sababu anamjua Mungu anayemwabudu. Kwa hiyo akafungua mapazia. Saa ya ibada ikifika anafungua. Wale watu wakasema kuna mtu mfalme anaiharifu sheria yako. Nini? Anaenda kinyume na utaratibu, anaenda kinyume na mfumo tuliojiwekea. Daniel Mfalme akauliza ni nani? Wakamwambia ni Daniel. Kwa hiyo mfalme alipambana sana kutaka kumwokoa nani? Daniel, lakini haiwezekani, ni jambo limekaa kimfumo. Haleluya. Kwa hiyo kama limekaa kimfumo, lilimuhitaji Mungu peke yake. Mfalme akajaribu kutetea, hawezi. Sahihi aligonga. Kwa hiyo alipogonga inakuwaje? Hukumu imetoka. Daniel anatakiwa akatupwe kwenye tundu la simba. Ukisoma vizuri kitabu cha Daniel mlango wa 6 utaona hii habari inayokuambia. Baada ya pale mfalme akaruhusu, akamwambia Daniel nenda, lakini Mungu unayemtumikia ninaamini atakutetea na hao simba. Huyo ni mfalme. Haleluya. Nafasi yake ya ufalme haikuweza kumsaidia Daniel atoke kwenye mfumo. Nafasi nilionayo jioni ya leo haiwezi kukusaidia wewe utoke kwenye mifumo ya kifamilia iliyokushikilia. Mifumo ya kifamilia iliyokushikilia ina uwezo wa kutolewa na Mungu peke yake. Ndio maana tunasoma aliondoa la kwanza ili kusudi alisimamishe. Sasa we kama uko hapo unasubiri, yani leo unasubiri mtumishi akipita tu, yani aniguse tu, aniwekee tu mkono. Nataka nikwambie mkono wangu hauna uwezo wa kupangua hiyo mifumo. Mwenye uwezo jioni ya leo ni Mungu peke yake. Kama mwanadamu ana uwezo wa kupangua, yule mfalme Dario angepangua ule mfumo. Haiwezekani, na muhuri kagonga. Kwa hiyo Danieli akaenda. Danieli anapelekwa kwenye tundu la simba kwa sababu hakuwa na hofu mwanzo. Maana hapa kuna wengine wanasema hey, na kule nyumbani na yale mavitu yalivyo hivi, nikiyapiga hapa mimi ndio yatanirudia. Danieli hakuangalia hicho kitu, alichojua saa ya wokovu ni sasa, na alijua saa ya kumwadhimisha Mungu wangu ni sasa. Anapelekwa, inawezekana walitaka wamfunge na kamba, akaambia msipate shida, twendeni. Kwa sababu gani? Ninamjua aliye mwamba, aliyeniokoa. Hey, hakuwa na hofu. Sasa si mara nyingi huu wimbo tunaweza tukauimba hapa, tukiuimba tukiwa kanisani, yani mtu analembua na macho kabisa. Anajua nikifika nyumbani nitatandikwa. Usiwe na hofu. Haleluya. Yaani leo tunapoyashughulikia haya maagano, ondoa hofu. Sijui unanielewa? Upo kweli? Upande huu mpo kweli? Asante sana. Yaani mwambie jirani yako hakuna kuogopa. Kama ni kuwararua leo tunaifumua hiyo mifumo. Amina watu wa Mungu. Na sisi mwambie jirani yako hatuna uwezo wa kuifumua, ila tunaye mwenye uwezo wa kuifumua ambaye ni Yesu peke yake. Haleluya. Kwa hiyo Danieli ametupwa kule, anafika kule, Mungu akawafunga wale simba wenye njaa. Halafu Danieli akapiga na usingizi. Wanaangalia wanasema, huyu sio wa kawaida, huyu hafai kuliwa huyu. Pamoja na njaa tulionayo, hii sio nyama ya kawaida hii. Nini manake? Inaye mwenye uwezo wa kuondoa mifumo hata katikati ya hatari, hata katikati ya tundu la simba. Hii Danieli alitumbukizwa kwenye ile tundu akiwa tayari anaye mwenye kuharibu mifumo na kuanzisha mfumo mpya. Kwa hiyo akalala kule. Tunaambiwa Mfalme Dario alifunga usiku, akafunga usiku mzima, hakula wala zeze halikupelekwa wala vinanda havikupelekwa kwa mfalme vimbembeleze alale. Alifunga usingizi, alifunga chakula, alifunga furaha ya aina yoyote. Alafu asubuhi ameamka, ananyanyuka, sijui alienda na viongozi, sijui alienda na askari, anaenda hivi kweli, kwa sababu alijua Danieli ametupwa kwenye tundu la simba, lakini anaenda kwenye lile tundu, anafika, anaitwa, anamuita, Daniel, upo kweli Daniel? Ninaamini Mungu unayemtumikia amekutetea na hao simba. Alafu Daniel kwa ushindi anaitika, anasema uishi milele mfalme. Haleluya. Nasema na mtu huyu hapa, inawezekana Kabisa mifumo ya kweli ilishakuchakaza